Ujumbe wangu siku ya leo ni mlango. Ujumbe wangu ni mlango. Ninaamini siku ya leo kuna watu wanahitaji kutoka nje, na leo ninakuletea mlango. Nimeuita ule ujumbe mlango. Nitasoma maandiko machache na kisha nitakuonyesha mlango. Ninapoendelea kuongea, nguvu za Bwana zimeanza kutembea tayari. Oh, haleluya! Nimesikia shuhuda nyingi, nguvu za Mungu zimevamia nyumba za watu. Wakati ninaendelea kuomba au kuhubiri, nguvu za Mungu zimeanza kugusa watu tayari. Tumesikia shuhuda mbalimbali, na leo ninapoendelea kuongea, tarajia nguvu za Bwana kufika pale mahali ulipo. Unapotazama Upendo TV, nguvu za Mungu zinakufikia pale, maana nguvu za Bwana zimekwisha achiliwa. Mlango. Ujumbe wangu ni mlango. Baba, ukalibariki neno lako linapokuja leo kwa kila mtazamaji anayenitazama. Acha uwe uzima kwa mgonjwa, uwe ukombozi kwa waliofungwa, awe mtoto kwa waliotasa, iwe fedha kwa maskini. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Baada ya kumuua Yesu, wakamzika, wakadhani ya kwamba wamemaliza, pasipo wao kujua ya kwamba katika kufanya vile wamemwezesha Yesu kulitimiza kusudi lake. Maandiko yanasema shetani kama angelijua asingelimsulubisha, maana katika kumsulubisha alimwezesha kutimiza kusudi lake. Tumeambiwa pale baada ya kufa Yesu wakamzika, wakaomba ya kwamba lile kaburi liweze kutiwa muhuri na walinzi walilinde, wakidhani ya kwamba wataweza kumzuia mwana wa Mungu wakati wake utakapofika. Hawakujua ya kwamba waliokuwa kimkinga, waliokuwa kimzuilia, waliokuwa wamemzuilia yeye mwenyewe ni mlango. Haleluya! Masata yabaya. Ninajua leo kuna watu wananisikiliza, wamekuwekea mipaka, wamekuwekea dari, lakini siku ya leo ninakuja kwako kwa neno la Bwana. Kila vizuizi waliokuwekea, aidha walikuwekea kichawi, aidha walikulaani wakasema hautaruka mipaka fulani. Walisema kwa habari za Yesu ya kwamba yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka tena, wasijue ya kwamba yeye mwenyewe shalabakataya ni mlango. Wakati wake ulipofika, wakati ulipofika, wakati ulipofika. Na kwako leo mtazamaji, ninatabiri ya kwamba wakati wako unafika leo. Yesu alisema katika ule mstari wa 63, Mathayo 27 ule mstari wa 63. Tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Alisema baada ya siku tatu nitafufuka. Hawakujua baada ya Yesu kusema vile, ardhi ilisikia, nchi ilisikia, miamba ilisikia. Wakati wake ulipofika, kila alichokisema, nchi ikatetemeka, ikasema mimi simo. Jiwe waliloliweka mlangoni likasema mimi simo. Maandiko yanasema malaika akashuka akaliviringisha, na wale maaskari nao wakasema hatumo, maana walikuwa kama waliokufa. Mwana wa Mungu akatoka kwa ujasiri katika lile kaburi. Kwa nini? Ulikuwa ni ushuhuda kwa ajili ya kila mmoja unanisikiliza ya kwamba hamna kifungo chochote ambacho shetani atakuweka na Yesu asikutoe ndani. Kutoka kwake katika lile kaburi ilikuwa ushuhuda na ulikuwa ushahidi ya kwamba hakuna kifungo ambacho adui ataweza kukuweka na Yesu asikutoe. Leo hii ninapoongea, Kwa wale mnaokwenda kumpokea, kwa wale mnaolipokea neno lake, ninatabiri haijalishi ni kifungo gani walikuweka ndani, unatoka leo katika jina la Yesu. Unatoka ndani ya hayo magonjwa. Nisikilize, hakuna mahali pabaya kama kaburini. Kaburi ndio kitu cha mwisho, lakini Yesu alitoka. Haijalishi walijaribu kumzuilia namna gani, lakini wakati wake ulipofika, ili neno likatimie, alitoka. Na siku ya leo nimetumwa, kuna watu ambao wananitazama na wamefungwa katika vifungo na adui. Ninatabiri siku ya leo ni wakati wako wa kutoka katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika kupokea messages nyingi na simu mbalimbali, nina mzigo kwa ajili ya wanandoa wanaoteseka siku ya leo. Kuna ndoa nyingi zimekalishwa katika giza, waume wamekamatwa katika giza, wanawake wamekamatwa katika giza, watoto wamekamatwa katika giza. Maandiko yanasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Kama wamefungwa na chuma sio rahisi kufunguliwa. Lakini habari njema leo katika jina la Yesu, nina habari njema wewe unayenitazama. Mstari unaofuata, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu na walidharau shauri lake aliye juu. Kwa nini wamekaa katika ile taabu? Kwa nini wamefungwa katika taabu na chuma? Ni kwa sababu waliliasi neno la Mungu na wakadharau shauri lake aliye juu. Ninaamini siku ya leo kuna mtu unanisikia leo, utalipokea neno la Bwana kama waliopokea wiki iliyopita miujiza ya masaa 24, Bwana akawatembelea. Leo unatembelewa na unatoka katika hiyo taabu uliokaa muda mrefu katika jina la Yesu. Ule mstari unaofuata maandiko yanasema hata akawaadhili mioyo kwa taabu wakajikwaa, wala hakuna msaidizi. Nisome mstari wa 13. Mstari wa 13 maandiko yanasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Siku ya leo ninamuona wewe mama unalia machozi kwa sababu ya unachopitia, lakini sikilize, leo ninakuletea mlango, ninakuletea mlango katika jina la Yesu. Lazima utoke katika hiyo hali, lazima utoke katika hayo mateso, lazima utoke katika hayo madeni, lazima utoke katika hiyo changamoto ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Ule mstari 15 maandiko yanasema nao mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa 16 anasema maana ameivunja milango ya shaba na amekata mapingo ya chuma. Haleluya. Mstari wa 20 anasema hulituma neno lake, huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake na huwaponya. Leo wagonjwa wanapona. Leo wagonjwa wanapona. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Leo ninamleta mlango kwako, unatoka katika hayo magonjwa katika jina la Yesu. Inua imani yako, ona ng'ambo ya pili. Anza kujiona kama hauwezi kutembea, anza kujiona unatembea. Kama hauwezi kufanya kazi, anza kujiona unafanya kazi. Katika Mika sura ya 2 mstari wa 13 maandiko anasema avunjae amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali wakapita mipaka langoni, wakatoka nje huko, mfalme wao naye akipita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao. Avunjae amebomoa kila vizuizi walivyokuwekea, vizuizi vya ukoo, vizuizi vya uchawi, vizuizi vya ukanda. Yeye anaitwa mlango. Avunjae amekwea juu mbele yao. Ninaona upako wa avunjae ukikudondokea leo, na mlango mwenyewe anaingia ndani yako siku ya leo, na unatoka katika jina la Yesu Kristo. Leo unapompokea mlango, haijalishi mipaka ya ukoo, ninaona Bwana akikuvusha Mahali ambapo kwenye ukoo wako hakuna aliyowahi kuvuka, katika jina la Yesu. Hayo mazingira ya ukoo yanavunjwa leo, maana yeye anaitwa mlango. Yeye ni mlango wa uponyaji. Labda unaumwa leo na unanitazama, ninakutabiria, anaitwa mlango. Yeye ndiye chemichemi ya uzima, ni mlango wa uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Yeye ndiye mlango wa wasaidizi wa hatima. O, unalia hakuna mtu wa kunisaidia. Kuna wakati ambapo shetani anafunga milango yako, hakuna msaada kutoka popote, lakini nimekuja kutangazia ya kwamba wasaidizi wa hatima wanakuja, kwa sababu mlango ndio huyo, anawafungulia kuingia, anakutanisha nao katika jina la Yesu. Katika Isaya 45 anasema haya ndiyo amwambiaye Koreshi. Leo anakuambia wewe, masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Anasema nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake hata itafungwa. Anasema mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kusawasisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. So sijali walipokuweka wewe uliyeteseka kwa muda mrefu, wewe uliyeteseka katika magonjwa, nataka nikutabiria leo katika jina la Yesu ya kwamba yeye awezaye kuvunja malango ya shaba anakuja mahali ulipo, na leo unatoka katika jina la Yesu. Anaitwa avunjaye, na leo anaondoa mipaka ya ukoo, mipaka ya familia. O, malango ya baba yako na mama yako, milango ya uovu, milango ya uchawi katika nyumba ya baba na mama yamezuia watu kuinuka. Pembe ya uchawi imezuia watu kuinuka, lakini nimekuja kutabiria, anaitwa mlango. Mahali ambapo baba hakufika, wewe utavuka katika jina la Yesu. Yeye ni mlango wa uponyaji. Yesu ni mlango wa uponyaji, na leo anamfungulia mtu mlango wa uponyaji, ule uponyaji uliosubiri kwa muda mrefu. Nasikia wagonjwa wameanza kupona sasa katika jina la Yesu Kristo. Mlango amesimama mbele yako, anafungua mlango wa uponyaji kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakuja kinyume cha dhoruba katika ndoa za watu wake. Rabo shata la manda la bayaga, kilichomwingia mme wako hata akageuka kuwa mtu mwingine. Ninatabiri leo unaponitazama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, acha nguvu za Yehova, mfalme wa amani aingie, na hilo pepo limwache leo. Ninaachilia nguvu za Mungu kwenye nyumba yako. Mme wako kama hayupo leo, atakapoingia kwenye hiyo nyumba, ninaachilia moto wa Bwana. Anapoingia kwenye nyumba leo, hayo mapepo yanamwachia na ghafla anabadilika katika jina la Yesu. Ninatabiri amani kwa kila familia ambapo kuna dhoruba katika jina la Yesu. Ninaombea wagonjwa wa kisukari wanaonitazama leo, popote unaponitazama, maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tumekwisha pona. Ninaamuru uponyaji kwa kila mgonjwa wa kisukari. Pokea uponyaji leo. Ninaikausha hiyo sukari, ikuachie kwa jina la Yesu. Paradadabosa, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Ndugu mtazamaji, popote unaponitazama leo, ninajua miujiza mingi inafanyika. Nataka nijue kinachoendelea. Ninakupa nafasi pia. Una ombi unataka nikuombee. Ninaombea partners wangu wanaosimama nami. Ninapoombea kuna watazamaji wangu ambao ni wapenzi wa kipindi hiki na wanaamini ya kwamba Redeemer's Hour imekuja kwa ajili yao, na unaamini ya kwamba nikikuombea kitu kitakwenda kutokea. Namba zimeanza kutembea pale chini. Tuma ombi lako na utarajie muujiza. Tarajia muujiza. Yesu alisema hivi, baada ya siku tatu nitafufuka. Nina prophesy, baada ya siku tatu kila ombi utakaloliandika Mungu wangu akutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo.
Wengi siwezi kupokea simu za kupigwa, lakini kila message inayokuja nitaisoma na kuiombea. So wewe tuma ujumbe wako, ombi lako siku ya leo. Namba zangu ndio zile. Ninakupa nafasi ya kutoa maombi yako. Kama una ushuhuda Mungu ametenda, pia tusikie kila ambacho Bwana amekutendea. Unaweza kutufuatilia kwenye YouTube au Facebook, tayari kwa jina lile unaloliona pale chini. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta akikuletea Redeemer's Hour. Yesu ni Bwana. Amen.